Kibanda hapa, kibanda pale. Huku kuna ubwabwa na ndizi za mshale, dada huyu na kaka yule. Wanafunzi nao wanajumuika wakitoka shule, karibuni wote, huduma ni bure. Utajifunza ukarimu ukakae moyoni, utavikwa tabasamu likajae usoni, lugha ya upole ukaitumie sokoni, maneno ya kukubariki katika siku za usoni. Karibu vibandani ukaimarishe ndoa yako, ukayajue mazoezi pamoja na madikodiko, ukapunguze maneno na kuacha miemko, ukapate furaha ya kutoa masikitiko, ukajipatie lishe bora na maburudisho, ukasikilize wimbo ulio bora na ufunuo wa matisho, kisa cha Yesu aliyetupenda na yeye atakayeleta ule mwisho, uzingatie maonyo pamoja na mafundisho. Sikukuu hizi huwa zinafana pamoja na mibaraka, zinajaza wazee, watoto na vijana wa kila rika, na roho humwagika kama mvua ya masika. Usichelewe na wewe tayari kujumuika. Sikukuu vibandani, sio jangwani. Hatuchezi michangani, tumejenga mwambani. Tunasikia upepo unavuma baharini, tunaashiriwa mkombozi yupo njiani. Kaya na familia kutupatia mwanga nyikani, mbinu za kumpiga chenga shetani, kutufanya strong kama masuka katani, kutuepusha kuingia motoni, tukajifunze afya, tukarejee Edeni. Tusijiue wenyewe, miili yetu tuikatie leseni. Bado tunahitaji kula pensheni, kuusambaza ujumbe, hiyo ndiyo yetu misheni. Sikukuu ya vibanda sio sikukuu ya mashamba. Sikukuu vibandani, sikukuu majimboni. Biblia mkononi, maana shetani yupo mawindoni. Karibuni kambini, karibuni vibandani.